Yes, ladies and gentlemen.
Oh yeah. Baby, homa gani hizi zisizopona? Aya, twende ukapime, nikutafutie dawa, ajiandae kaoge, ili to go atukamwone Doctor Hospital. Esina baby, a baby, homa gani hizi zisizopona? Aya, twende ukapime, nikutafutie dawa, ajiandae kaoge, ili hatugo atukamwone a doctor hospital. Eti jiandae kaoge, ili tugo atukamwone doctor hospital. Yeah, baby, baby, why? Nini kinachokusumbua? Maumivu, mateso ya kwako. Yeah. Eti baby, homa gani hizi? Hizi homa gani hizi? Hizi homa gani hizi? Hizi.
1 6, ladies and gentlemen.
Nguo zako za zamani zote hazikutoshi, afya yako ya mwanzoni yote imeshakwisha. Nguo zako za zamani zote hazimeshaona, afya yako ya mwanzoni yote imeshakwisha, imesha.
Kwa manini unakuta kwa kama wamesoma, familia nzima itakuwa na PhD. Kama ni matajiri, familia nzima watakuwa na utajiri. Kwa ndio nikagundua aha, aha, aha. Na mwanamke ikitokea umeolewa hapo ukakengeuka, unafukuzwa kama mbwa mwizi. Ndio kuna mbwa aliyetoka na kipande cha kuku cha paja anapofukuzwa na yule mama.
Yes.
Yeah.
Nadhani umemsikia Brother Cosmas.
Ndio. Yeah.
Ndio hicho ambacho ulikuwa unakizungumza hapa kwamba ni vitu ambavyo vinawezekana kuvitengeneza.
Ndio. Na sisi ni matokeo ya hali hiyo wote duniani. Ni vitu gani vimekusuka wewe? Kumbuka kuna siku nilikuja hapa, sikumbuki ni hapa, niliongelea habari ya kitu kinaitwa mneme kwenye human brain.
Ni hapa hapa. Ni session hii.
Hiyo ni store ya mambo yote ambayo umekusanya kwenye miaka yako 8 ya kwanza ya maisha.
Black box hiyo.
Yote mambo yote uliyokundana nayo kule, yote yamehifadhiwa kule. Elimu yote inayokuja juu hapo haibomoi hicho kitu. Ndio maana wewe pamoja na kusoma kwako utatamani vyakula vile ulivyokula mwanzoni ambavyo ni staple food yako. Pamoja na yote utakayofanya bado kuna kitu ambacho kiko kwenye mneme yako ndicho kitakacho control misingi ya maisha yako. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kwa mfano kama ninavyosema, mwanadamu ana nafsi, ana roho na mwili. Nafsi ina utashi, hisia na akili. Roho ina imani na mwili una seli, tishu, organ na mifumo. Tusiongelee mwili. Shida hii inaingia kwenye chakula cha nafsi na roho. Yaani nyinyi kwenu kwenye generation zenu mnalisha nini kwenye nafsi zenu, kwenye roho zenu? Kama ni maarifa ni ya kimazingira ni ya aina gani? Kama ni urithi wa kibiolojia ni wa aina gani? Yaani vitu vilivyokuwa ndani yenu lazima vinakuwa na aina fulani ya mfanano. Sasa hiyo hali ina trend kwa muda mrefu, inatengeneza hiyo tabia. Sasa ikisha kuwa hivyo, kama ni kasoro kila mtu atakuwa nayo. Hata ugonjwa wa ukimwi kwa mfano, siku za nyuma watu walikufa kiukoo wakafikiri wamelaaniwa. Hapana, ni ule msingi wa mfanano unaokuwa nao. Ndio maana kama huyu amesema, kwa mfano mtu ni mfanyabiashara anachukua mdogo wake anaishi naye. Lengo sio kuja kumpa hela. Lengo ni kumuingiza kwenye mentality. Ukimuita mdogo wako ukampa hela hawezi fanikiwa. Muingize kwenye mentality. Kama unauza duka auze na wewe miaka kadhaa. Unatengeneza ile mentality ambayo ndio inaamua hata taaluma yako itumieje.
Na nikikunukuu ulisema akili ambayo haijafundishwa kutafuta haiwezi kutunza mali ya urithi.
Kamwe akili ambayo haijafunzwa utafutaji haiwezi kutunza mali ya urithi. Hata ungempa bilioni ngapi, zitachelewa kuisha tu, lakini lazima ziishe.
Wow.
Kwa sababu Kinachomfanya mtu afanikiwe ni msingi namba moja ni tabia. Ndio maana huwa nasema hivi, kama ingekuwa kufanikiwa ni kusoma, kwa mfano mafanikio ya kiuchumi, wahasibu wote wangekuwa matajiri. Lakini wahasibu wengi ni masikini pamoja na kwamba wamesomea pesa. Kwa nini? Mambo ya mafanikio yanakuwa commanded na tabia, ambayo ni vitu vinavyojengwa ndani yako toka ukiwa tumboni mwa mamako. Na hivi vina mfanano wa kifamilia na kijamii na kiukoo, na ndivyo vinaamua maisha ya watu. Hauwezi kufanya kile ambacho wewe hauna.
Kwa hiyo si hawaolewi. Kwa nini wanakuwa hawaolewi? Kwa sababu inawezekana huyu alikosana na mwanaume huyu, lakini huyo huyo mdogo wake naye anaenda kukosana na mwanaume mwingine.
Na kwa nini anakosana? Wana chembe chembe ambazo ni mbovu kwa nature ya wanaume na zimewakaa ndani, sina nielewa. Yaani wanakuwa na chembe chembe kama ni wanawake, chembe chembe hizo ni mbovu kwa wanaume wa aina yoyote. Kwa hiyo wote wataambulia kuachana, kuachika. Utasema wamelaaniwa, kumbe wana vichembe chembe fulani ambao wametengeneza huko kwenye misingi yao ambavyo hata wao hawajui. Na sasa kwa sababu hatutaki kuwajibisha akili, tunamtupia Mungu. Na nielewa, tunamtupia Mungu awajibike kwenye mambo ambayo makosa tunatengeneza wenyewe. Ndio maana ni muhimu sana kujenga msingi mzuri na tukubali kuipa nature nafasi ili watu wakue kama wao. Inawezekana utofauti wake huyo mtoto wako unaoona ni ukorofi leo, anabomoa huo msingi, nature inamsaidia kubomoa, baadaye aje kufanikiwa.
Okay. Kwa hiyo inaweza ka sound kama ukorofi sometime wakati wa kuvunja hizi.
Yaani nakwambia kuna mtu anaweza kuwa ana develop tabia ambazo nyinyi ukoo mzima hamjazi experience mkamjudge. Kumbe anabomoa hicho kiambaza, baadaye aje kuleta mabadiliko ambayo yalishashindikana.
Nilikusikia na kwenye promo tulikusikia ukisema kwamba lazima maumivu yatahitajika kwenye kuvunja hizi.
Hakuna namna utakwepa maumivu, hayapo. Maumivu ni si nisemeje, ni agent wa mabadiliko. Mabadiliko ya aina yoyote yanaletwa na maumivu, kwa sababu unakuwa comfortable kwenye mazoea. Sasa yakiondoka, si lazima uumie.
Okay.
Yaani mtu yoyote ambaye yuko comfortable ni kwamba anaishi kwenye mazoea. Chochote kile, hata kama unapanda ndege uko comfortable kwenye ndege umeizoea basi.
Wow. Nimeielewa vizuri kwamba comfortability inaletwa na mazoea.
Moja kwa moja. Mtu yeyote anayependa kuwa comfortable hawezi kutengeneza mambo mapya kila mara. Kwa sababu ili ulete mapya lazima uvuke kwenye comfortability, ujaribu mambo magumu ambayo akili yako haijawahi fanya.
Na maumivu ndo yanahusika hapo.
Na hayo hapo ndio maumivu. Akili inapo experience jambo jipya kabisa ambalo haijawahi kupitia, lazima uumie. Na hapo hauwezi kuwa vyovyote vile, huwezi kuwa comfortable.
Hebu tupe njia rahisi ya watu ambao wana haya mambo ya kurithi. Yapo kwa aspect nyingi.
Yeah.
Kuna mambo ya mapenzi, kuna mambo ya uchumi wao, kuna watu tabia zao. Tunaanzaje kuzivunja?
Yaani kawaida ni kujifunza kwanza.
Okay.
Jifunze na penda kuwa mtu mwenye uchunguzi, kwa sababu nasema mimi mara nyingi napenda kusema jana ni uzoefu, leo ni majaribio, kesho ni matumaini.
Wow.
Mtu mzuri ni yule anayeishi leo kwa majaribio.
Okay.
Huyo ndiye anaweza kutengeneza kesho. Na huyu ni mtu anayejifunza, mtu anayependa kuchunguza, hivi kwa nini sisi ukoo mzima hatuna hiki? Kwa nini sisi familia nzima hawaolewi? Kwa nini sisi tunaachana tuna wake zetu? Kwa nini sisi hatuna mafanikio hata ya kiuchumi, ukoo mzima hamna hata mtu amenunua hata gari? Kwa nini? Watu wanao, unajua mtu mzuri ni yule anayejiuliza na kuuliza maswali. Mtu asiyejiuliza na kuuliza maswali huyo hafai, wala hawezi kuwa kiongozi wa aina yoyote wa familia wala ukoo wala chochote. Mtu mzuri ni yule anayejiuliza na kuuliza maswali, kwa sababu huyo ndiye atakayemgusa Mungu. Mungu ameweka kila kitu kwenye maswali. Mungu ameweka every sort of knowledge kwenye maswali. Jambo ya zote unazitengeneza wewe ndani yako.
Okay.
Unazitengeneza hata Mungu hayupo bila wewe kumwamini, kumweka ndani yako kwanza. Si unanielewa? Kwanza exist ndani yako ndipo awepo nje. Unanielewa? Hiyo ndio maana yake.
Sana.
Sasa inawezekana hiyo hali mkaitengeneza muda mrefu ikageuka kuwa ni sehemu yenu ya kiroho.
Kutoka kwenye ulimwengu wa nafsi ikianguka kwenye roho.
Ndio. Kwa sababu mwanadamu ana hizo roho na inawasiliana na nafsi. Roho na nafsi vinacheza mpira pamoja.
Na ulisema roho inalishwa imani, nafsi inalishwa maarifa.
Na imani, alafu mwili unalishwa na chakula, lishe ya kawaida.
Yeah.
Lakini vinawasiliana. Sasa shida nafsi ikiwa na shida, unanielewa? Kama imekosa majawabu inatuma kwenda rohoni. Rohoni nako kukishindwa, kafara, unaua mwili.
Unanielewa? Kwa hiyo hivi vitu vinatembeleana. Sasa mkiishi hivi miaka, fikiria jamii, ukoo una miaka 200 na wote wana kitu kile kile kinarudia, kina practice kile kile. Hicho kilishakuwa damuni, kilishakuwa kwenye mentality, kilishakuwa yani tayari kimegeuka kuwa rohoni. Watamuona kama ni shetani, kumbe ni wao. Lazima watupie mahali ambako hawana majibu napo ili waridhike.
Yeah.
Kuna mambo mengi tunamtupia shetani, lakini makosa yetu wenyewe. Hivi useme eti shetani ndio amesababisha umasikini Afrika? Sio kweli. Sio kweli.
Ni nini?
Kuna vitu tunatakiwa kuwajibika. Sio kweli.
Okay.
Mambo ya mafanikio ya uchumi ni uwajibikaji. Sio lazima uwe kama fulani.
Okay.
Hebu fikiria kwa mfano, mtu amegundua umeme miaka mingi iliyopita.
Yeah.
Huyo mtu alidedicate maisha, akajitolea sacrifice. Hakujua nini kitatokea. Na hicho ndio kinatuumiza sisi. Na yenyewe hii sisi msingizie shetani. Ni haya haya unayosema, mazoea ya muda mrefu yamekuwa tuna malaria ni sisi wenyewe, dawa tuletewe na mtu mwingine. Kwa nini tunakosa watu wa kujitoa muhanga? Kila mtu anaishi kwa kukimbiza pesa ili awe na mafanikio yanayoonekana wakati huo. Sasa jamii ya hivyo haiwezi kwenda mbali hata kisayansi. Kwa sababu sayansi inahitaji watu wanaojitoa muhanga. Sasa watu wanafanya utafiti wa kwenda kwenye sayari ya Mars ambako hajakanyaga mtu. Wanaandaa binadamu ambaye atakuwa tayari kujitoa mhanga. Unanielewa? Na wakishafika kule tayari wamebomoa siri ambayo Mungu ameificha.
I say.
Sasa wanadamu wa nchi za kwetu hizi tunakosa vitu kama hivyo, tunadhani kwa taaluma tu tutasogea. No, taaluma inabebwa na nini? Ndio muhimu zaidi. Huyo mwenye taaluma wakati hana hiyo taaluma alikuwa na nini?
Yeah.
Hicho ndicho muhimu, kwa sababu hata matumizi ya taaluma yanategemea msingi wa tabia ya mtu.
Wow, ladies and gentlemen, I hope unapata hiki ambacho tunakipata. 16 umetulia hapo, unapata hayo madini. I hope una feel hichi ambacho tunakizungumza hapo. Popote ambapo unaifuatilia, hii ni madini.com, show yako ya taarifa na maarifa. Tupo na Cosmass Madulu, mtaalamu wa saikolojia na malezi, ni mwalimu pia, na I hope unapata hiki. Nitarudi hapa very soon kwa ajili ya kuendelea na session ya pili ya jinsi ya kuvunja haya maagano. Nadhani amen.
99 Together tunawakilisha.
Eastafrica Radio. Hii ni madini.com.
Yes.
Hey. Yeah. Pole pole sana moyo wangu, najua umekosa vingi, kipenda rola nyama mbichi, najua unajua metendo me. Pole sana moyo wangu, najua umekosa vingi, kipenda rola nyama mbichi, najua unajua eti umetenda mimi. We mama, oh, Ipo siku mama nitarudi nyumbani kuzitatua hizo kero. Upendo miezi 9 kichanga nikiwa tumboni, tulishatakwa jero. Ipo siku mama nitarudi nyumbani kuzitatua hizo kero. Upendo miezi 9 kichanga nikiwa tumboni, tulishita kwa jero. Mateso nilipotupwaga sero, mageto nilipofumwa na vero, ulizizima skendo. Mateso nilipotupwaga sero, mama uliendo. Mageto nilipofumwa na vero, ulizizima skendo. Ipo siku mama nitarudi nyumbani uzi tatua hizo kero. Eti upendo miezi 9 kichanga nikiwa tumboni, tuliishi hata kwa jero, hata kwa jero. Hata ukiwa mbali penzi na kudai, usinisahau, naomba ujitahidi tena tafadhali, usinisahau hata Ukiwa mbali penzi na kudai, au usinisahau, naomba ujitahidi tena tafadhali, usinisahau, usinisahau. Sikuamini unaposema bye bye, eti unakwenda Mombasa. Walimwengu na watambua vizuri, ndio maana mimi ninakuwaza. Sikuamini unaposema unakwenda Mombasa, walimwengu wajui wewe mwenzako na watambua vizuri, ndio maana nakuambia. Napofata ilipo naonekana chizi, hustling zinaninyima usingizi. Napoifata ilipo naonekana chizi, hustling zinaninyima usingizi. Hata ukiwa mbali penzi na kudai, usinisahau, naomba ujitahidi, naomba ujitahidi, usinisahau.
Hey, hey. Yeah. Ladies and gentlemen, anaitwa ONE SIX. Ni vitu fulani hivi ambavyo ni adimu sana, ni adimu sana kuweza kuvipata, na I hope una enjoy show yako ya taarifa na maarifa. Nipo na ONE SIX kwenye mziki mzuri. I hope Cosmass Madulu una enjoy sana.
Yeah, nimefurahi yani, iko sawa kabisa.
Kama ambavyo tuna enjoy pia kile ambacho unatuambia. So tunarudi kwenye
Mziki ni chakula cha ubongo, eh?
yeah.
Mtu yoyote asiyependa mziki hana akili.
Hivi huwa una chill pia unasikiza muziki, eh?
Very much.
Okay.
Na hata nikiwa na changamoto yoyote mimi, the key to solution ni music.
Yeah, kiukweli ni
Yani brain yoyote ambayo iko proper lazima ipende mziki.
kuna healing fulani inapatikana kwenye muziki.
Yani ni part of it, lazima mziki.
Yeah. Wow.
Yeah.
So, turudi kwenye mada yetu ama kile ambacho tunakizungumza kwenye live na G hapa kuhusiana na kuvunja maagano. So tumeangalia kuna mambo tumeiangalia kwa upana sana kutoka kuna jambo linaweza likavuka likawa spiritual sometimes. Tulikuwa kwenye solution.
Solution ni moja tu, ni kufanya uchunguzi.
Uchunguzi na kuuliza maswali.
Uchunguzi sio professional kwamba ni mpaka ufanye dada. Wewe mwenyewe study, uangalie hivi jamii yako imetoka wapi. Ndio maana zamani hata mtu akitaka kuoa kuolewa walifanya uchunguzi, angalau sasa hivi amepita. Maana yake ilikuwa ni hii, tusilete tabia ambazo si zetu. Kuna jamii za watu ambao wanaoana ndugu, concept kubwa waliokuwa nayo ni kuondoa uvamizi wa vitu kama hivi kwenye jamii yao. Tena nielewa? Yaani inawezekana umeleta tatizo hili kwa sababu umeoa au umeolewa, umeliokota mahali ukaingiza kwako. Sio, unanielewa?
Na hiyo ndio lengo ya kuleta hapo, kwa sababu
Maana yake unaweza kuoa tatizo kalileta nyumbani kwenu kwenye ukoo wenu bila wewe kujua.
wewe umetoka kwenye familia ya wazazi wote, unaoa mtu ambaye ametoka kwenye single parents na amshughulikii hilo.
Yeah. Maana inawezekana kabisa ukaoa au ukaolewa na tatizo badala ya mtu mwenyewe, kwa sababu hatupendi kufanya uchunguzi. Ndio shida iko hapo. Hatupendi. Sasa matokeo yako, fanya uchunguzi kwa kuuliza kila kitu kwenye familia yenu ama ukoo wenu. Ujue vitu baadhi vinatoka wapi. Kwa nini sisi tuna struggle sana, tuna hustle mno, hakuna success. Haiwezekani. Inawezekana nyuma huko kulikuwa na misingi kwamba ukifanya chochote lazima uende labda kwa mganga ufanye ndio watu akili zitulie wafanikiwe. Sasa wewe unataka kwenda hivi hivi utakwama. Waulize ujue, hata kama unasimama kinyume navyo, ukiwa unapinga vizuri kitu unachokijua. Huwezi kupinga usichokijua, utakuwa mtu wa ajabu ajabu.
Oh, yeah.
Jua kwanza alafu upinge kwa strategy.
Okay, sasa kwenye kesi kama hii Cosmass Madulu, kwamba mimi ndo natoka kwa wazazi wote, mwenzangu anatoka kwenye single parents.
Yeah. Ndio.
Ina maana kunahitajika mazungumzo hapo, eh?
Ndio, inawezekana kwamba hawa ni single parents, lakini ni kwa tatizo ambalo sio la kuzoeleka kwenye jamii yao. Unajua tunachosema watu kuwa single parent sio tatizo.
Inawezekana ye kama wamezoeleka.
Inawezekana wao ndio wa kwanza na kulitokea sababu ya msingi. Na nielewa?
Okay.
Sasa angalia unayemuoa au unayeoana naye, dada zake wako wanne, watatu wote waliachika na waume zao. Au kijana huyo unayeoa na kaka zake watano, wanne wote waliachana na wake zao. Yaani lazima ujiulize kuna shida gani kabla hujasogeza hilo tatizo nyumbani kwako.
Swali ulilosema.
Lazima ujiulize, ufanye uchunguzi, otherwise utaoa ama utaolewa na tatizo utalihamisha huku unalileta kwako. Unapozaa watoto unaanza kutengeneza hizo generations. Kwa hiyo lazima tujifunze kufanya uchunguzi wa mambo ya kawaida ambayo ni simple tu. Nataka kuolewa na huyu mtu kweli. Lakini ukiangalia nyuma kaka zake wako 7, 6 wote hawakai na wake zao.
Na hata ushauri wao mkikwaruzana hautakuwa na maana. Simple tu, achana naye, wa nini? Unanielewa? Kwa hiyo lazima ufanye uchunguzi, kwa sababu unaweza kuoa ukaolewa na tatizo na ukaliendeleza kwenye kizazi chako. Haya ni mambo ya muhimu kwa sababu hatufanyi tunayoyafanya kwa bahati mbaya. No. Kila unachokifanya kaka Grayson kina sababu.
Ikiwemo machaguzi yetu.
Kina sababu. Kina sababu. Na ndio maana kuna mambo ambayo mtu anafanya mpaka unajiuliza na taaluma yake hii anafanya hivi. Kinachomuongoza mtu sio taaluma tu, kuna vitu vingi ndani yake. Kwa hiyo chochote ambacho mwanadamu anafanya kina sababu, na ndio maana ni muhimu kufanya uchunguzi.
Oh yeah. Oh yeah.
Na cha pili, amini kinyume chake.
Okay, kimaanisha?
Amini kinyume na tatizo ulilokuwa nalo. Yaani wanaachika sana, lakini mimi sitaachika.
Wow.
Naenda huko lakini sita. Na uendelee kutamka. Kadri unavyotamka unavunja hiyo mentality. Unaondoa hiyo hali na unaipanga akili yako kuwa hivyo unavyotamka. Kwa mfano wewe ukiendelea kila siku unaamka asubuhi unasema mimi ni mtangazaji bora na hodari na mwenye maarifa na ujuzi. Kila siku asubuhi ukiamka, jiambie, sio kwa amini tu, jiambie, unaiambia akili yako. Kwa mfano mimi naiambiaga akili yangu, mimi sina chochote cha maana. Maana yangu iko kwenye kinywa. Kwa hiyo wewe kichwa, jifunze kila siku jambo jipya ili niwe na maana kupitia kinywa. Sina nielewa. Kwa hiyo amini kinyume chake. Mimi ni mtu safi, mtu bora na nina maarifa kabisa.
Unajua ukiongea hivyo watu, kuna mtu mmoja aliniambia, yeye alikuwa anazungumza kutoka perspective ya ushirikina, akasema ukijua ushirikina unavyo function utakuwa makini sana na maneno unayojitamkia.
Ndio. Ndio. Kwa sababu kuna maneno ni nguvu inayo attract vitu.
Nguvu ya maneno.
Kwa hiyo unaposema hayo unaweza kuwa unaongea kwa kuattract ushirikina bila wewe kujua. Yaani unajiroga mwenyewe bila kurogwa na watu.
Hivi inawezekana?
Moja kwa moja. Kuna watu wengi wamejiumiza wao bila kujua.
Okay. Okay.
Hii dunia ina invisible forces nyingi kuliko unavyofikiria. Kama unavyoona teknolojia unaongea hapa, mtu anasikiliza yuko wapi, Sweden huko, na hakuna waya. Na ulimwengu wengine wa mambo hayo iko hivyo hivyo. Unaweza kuwa unaishi unavutia vitu ambavyo huvitaki kupitia kinywa chako. Kadri unavyosema vitu na create mwenyewe, unatengeneza ile mindset yako na status yako yote ya maisha inakuwa hivyo unavyosema. Kwa sababu ni wewe kwanza, alafu mtu mwingine. Sasa kama wewe hujiamini utaaminiwa na nani?
ONE SIX alikuwa anaongea hoja moja hapo, akasema nguvu ya mtoto wa kwanza ama mkubwa kwenye hilo eneo na jinsi ambavyo wanaweza wakaamua mwendelezo wa jamii na familia yao zijazo.
Yuko 100% sahihi. Watoto wa kwanza wasiposaidiwa ndio wanaotengeneza mlango wa tatizo zaidi. Wanatoa kwa wazazi, wanaliendeleza. Kwa mfano, mtoto wa kwanza kwenye familia akifanikiwa shuleni, akawa msomi, nyuma huku lazima watokee wasomi wengine. Mtoto wa kwanza akiwa mfanyabiashara mkubwa, nyuma huku lazima kuwe na wafanyabiashara wengine. Mtoto wa kwanza akiwa hohehahe, utateseka kuwajenga watoto wa nyuma. Kwa sababu yeye ndio mlango ambapo wengine wanapita. Kama kuna tatizo kama hili ukamsaidia mtoto wa kwanza kubomoa, umevunja nyuma huku, huku nyuma kutakuwa na mtiririko mzuri.
Okay.
Mtu yeyote anayebisha, chunguza kwenye familia yao tu. Mko 10, lakini firstborn ndio aliyetengeneza kile kinachowaathiri sasa hivi. Kama ni mwanasiasa, nyuma huku wote wanajipanga kwa wanasiasa. Akitokea wa kupinga ni wawili watatu, wengi mtazamo wao utakuwa huo. Ni kwa sababu gani? Mtoto wa kwanza anabeba nafasi ya wazazi. Anabeba nafasi ya wazazi. Ndio maana akitengenezwa kama anavyosema ndugu yangu hapa, akiwa mbovu, ule ubovu ataujengea msingi na kuubomoa mpaka upate neema. Kwa hiyo mambo mengi tumejiroga wenyewe kwa vinywa vyetu.
Na tunaweza kuvunja bila maombi.
Sikiliza, unaomba nini? Jiulize, unaomba nini?
Sinakemea makemea pepo wa kuachika, pepo wa kukosa hela.
Unakemea nini? Sawa? Naelewa, unakemea pepo ya kuachika, limetoka wapi? Mungu ndio, maana yako ukilikemea bila kujua, ina maana unamwambia Mungu ndio amekutengenezea. Yaani unakemea alafu kumbe unamtukana Mungu. Yaani tunakemea vitu ambavyo hatujatengeneza wenyewe. Sasa ukikemea ulichokitengeneza wenyewe unamtukana Mungu. Unanielewa?
Kumbe unamsingizia.
Sio kumsingizia, tunamtukana Mungu wako. Kwa hiyo hivi ni vitu vinatokana na watu kukosa upeo tu.
Yeah.
Unanielewa? Yaani mtu ambaye yuko smart akiamini, imani inakuwa fresh. Mtu asiyekuwa smart kwa maana ya ufahamu hawezi kuamini, anakuwa fuasi na shabiki tu. Imani nzuri ni ile inayoendana na ufahamu.
Oh, yeah.
Hata huyo Mungu unamfahamu. Si unanielewa?
Yeah.
Sio mpaka uambiwe na mtu mwingine, hiyo ni kitu kingine.
Labda uniambie kumsikia, lakini niingie humo nimjue mimi mwenyewe. Kwa sababu unapofanya kukemea tatizo ambalo umelitengeneza mwenyewe, huyo Mungu unamtukana. Hajakutengenezea, umetengeneza mwenyewe na kizazi chako. Unawajibika mwenyewe pia kuliondoa.
Wow, Cosmas, muda sio mwingi sana. Nadhani una vitu ambavyo ulikuwa unatamani. Kuna mtu ambaye ni mzazi, kuna mtu ambaye anajipanga kuwa na mtoto wa kwanza ambaye atafungua au kuziba hayo malango. Kuna mtu ambaye yeye mwenyewe tayari amejikuta kwenye huo chain ya amezaliwa kwenye tatizo. Nini unaweza ukaongea?
Kama umezaliwa kwenye familia ambayo wewe mwenyewe huridhiki, unaona kwamba hivi jamii ukoo mzima tuko watu 400. Yaani hata bodaboda hakuna aliye na bodaboda kwa jumuiya, kwa dunia hii tulionayo. Sio kawaida. Sio kawaida.
Usichukulie kawaida.
Rudi nyuma. Anza kutafuta maarifa kujua hiki kitu na kiondoaje. Na nielewa, sio kwa juhudi zako tu. Unaweza ukawa unashinda unafanya kazi asubuhi mpaka jioni, hata 10,000 hupati. Lazima urudi kujifunza na uweke mbinu na mipango na tengeneze watu wengine marafiki sahihi. Inawezekana kabisa ndugu zako kuzaliwa ukawaignore, ila ukawa unawasaidia tu kwa mbali, umewaignore kwa sababu wasiendeleze hizo chembe chembe za uharibifu.
Ndio yale maumivu tuliyosema.
Yaani mimi na kaa mbali, nitawasaidieni mkiwa huko, siwataki.
Kaa nao mbali. Kuna mtu anaweza
Kwa sababu wao ndio chembe chembe za hilo tatizo. Watakusema vibaya, watakuchukia, lakini baadaye utageuza njia, utakuwa turning point. Lakini mpaka uwe na ufahamu na ujue unachopambana nacho ni nini. Bila hivyo utaendelea kukemea. Mlikemea mwaka juzi, bado mko vile vile. Mtakemea miaka 10 ijayo na bado mko vile vile. Mungu hayupo kwenye hisia, Mungu yupo kwenye ufahamu.
Okay.
Watu wengi wamemweka Mungu kwenye hisia, wakihamasika wanadhani Mungu amewagusa. Never.
Na hiyo iko deep.
Mungu yupo kwenye ufahamu.
Intelligence yetu.
Moja kwa moja. Ikikombolewa akili yako wewe ukisema una Mungu na wewe katiki. Watu wengi wanasema wana Mungu, lakini ukimtazama unaona kinachomtesa ni ukosefu wa maarifa.
Na by the way ni hisia huwa hazipati muda wa kuchanganua chochote.
Ameweka hisia hazichanganui. Ameweka alama ya kitu kinaitwa Mungu kwenye akili yake. Basi ametosha.
Lakini hatatui matatizo yoyote.
Hamna Mungu wala chochote, hamna kitu cha namna. Anakudanganya. Lakini kwa sababu Mungu ni super clever, ni akili ambayo iko zaidi. Uzuri ni mmoja tu, kila mtu atakuwa jaji tu kwa uwezo wake wa kufikiri. Kwa hiyo haina shida, waendelee kuwa hivyo hivyo. Kwa sababu Mungu hawezi kukujaji wewe au yule tofauti labda na mimi, tuna ufahamu tofauti. Hicho tu ndio bahati ambayo Mungu anafanya. Lakini bila hivyo hapana. Lazima uchunguze, uamini kinyume na hilo na uendelee kusema kinyume. Mimi sitaachika au mimi sitaendelea kuwa masikini, na iwe wimbo kila siku asubuhi mbele za watu. Nikuambia mfano, kwa mimi niliwahi kuexperience hichi kitu mimi mwenyewe.
Okay.
Sio kwamba ya kukosa vitu, hapana. Nilikuwa nataka kwenda kusoma Ulaya. Baada ya kaka zangu wawili watatu kwa wamepotelea huko, wameenda kusoma miaka mingi, miaka nimeanza la kwanza mpaka la saba sijaiona kaka yangu, yuko Urusi, kwa Ujerumani, yuko wapi.
Okay.
Nikatamani hicho kitu, lakini sina namna ya kwenda. Baadaye nikawa nawaambia watu kila siku, mimi lazima niende Ulaya. Mwaka gani, lini, nitajuaje? Hawananicheka kabisa mbele za watu, huyu amechanganyikiwa. Ilipita kama miaka mitatu naongea hicho kila siku. Siku ya kusafiri walishangaa.
Okay.
Hawakuamini kabisa. Nikasoma na nikawaambia huko Ulaya sikai huku, narudi kutumika nyumbani. Haijalishi unataka kunilipa bei gani, sitaki, naenda Tanzania nikafanya kazi ya kuelimisha jamii.
Wow.
Kwangu it sounds so much better kuliko kumiliki mabilioni ya hela.
Amen.
Kwa sababu watu wengi wanataka mafanikio na kumbe kufanikiwa kwenyewe hawakujui. Kufanikiwa sio kuwa na hela tu, ni kuachieve kile kilichoko ndani yako. Unaweza ukawa na hela na ukakosa amani na hela zako. Lakini ukiachieve kile kilichoko ndani yako, na hela zitakuja.
Wow.
Hakuna mtu ameachieve kilichoko ndani yake anachokihitaji akakosa hela. Hayupo. Hivi kwa mfano mimi naongea hapa, mfano tu nikashindwa maisha, nikifungua kanisa sitapata waumini.
Ah, wengi sana.
Sasa shida iko wapi? Tayari nimesha achieve, ni kugeuza ukurasa tu.
Yeah.
Huwezi kuwafikia achievement ukakosa hela. Tatizo watu wanatazama hela badala ya kujitazama wao. Ndio tatizo liko hapo.
I say, sitaki kuongeza zaidi Brother Cosmas, najua muda ni kama haututoshi ukijaga live, lakini watu huwa wanafarijika sana na haya ambayo huwa unawapa kila wiki.
Yeah.
I hope unapata hizi feedback pia za kwenye madini.com.
Sana sana sana. Sana kabisa.
Kwa sekunde kadhaa ONE SIX umesikiliza hichi chote ambacho ukiwa hapa, nini unaweza ukasema?
Nimepata chakula cha kiroho, kama anavyosema nafsi inamwambia roho, roho anarudi kwenye mwili.
Yeah. Yeah.
Chakula kikubwa sana nimepata. Hata wasikilizaji huko lazima waangalie hili ni tatizo kubwa sana, kama ilivyo HIV, kama ilivyo malaria. Tena hili ndo la kwanza na ndo linazaa vyote hivyo. Maana kama hatulali na neti, familia yetu sisi tuna tabia kusema si hatuumwagi, hawa wana group O damu, hata wangapi wana mbugani hawaumwi. Umeona? Kwa hiyo system nilichojifunza mimi kwamba Mungu ndani ya nafsi tumuombe sana Afrika. Hii kitu inafanana na kitu kinaitwa bipolar.
Au nikukatishe usikalize kwamba umesema kitu kizuri. Sote tunaishi kwenye mfumo, kwenye system. Mfumo wa familia yenu na ukoo wenu ukoje? Yaani umeongea kitu cha msingi. Sote tuko kwenye mfumo.
Mfumo.
Chunguza huo mfumo wa ukoo wenu ukoje. Huwezi kujitoa humo kirahisi.
Kwa kuuliza maswali na kujiuliza maswali.
That's it.
Thank you so much. Live na G imemalizika kwa leo. Very soon nitakuwa hapa na team madini.com wakina Nemi kwa ajili ya Twende Tour na mengineo. Shukran sana brother Cosmass Madulu kwa kufika.
Shukran pia.
Asante pia 16.
Asante sana.
Nimekuzalisha na 16.
Yeah.
Sawa, nimependa ule wimbo.
Mimi pia asante.
98.6
Eastafrica Radio.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.